Baadaye. Sasa tuzamie hili ambapo katika siku 16 za wanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia, Taasisi ya Kitaifa ya Demokrasia na Idara ya Serikali ya Jinsia hapo jana walifanya mkutano wa kitaifa ili kupata suluhu ya kushughulikia visa vya unyanyasaji wa kijinsia vinavyowezeshwa na teknolojia. Akizungumza katika hafla hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome anakiri kuwa teknolojia imechangia pakubwa katika visa hivi, huku waathiriwa wengi wakiwa ni wanawake. Kwa sasa sheria ya dhulma za ngono inakaguliwa ili kupata suluhu kuhusu masala ya visa vya unyanyasaji wa kijinsia vinavyosaidiwa na teknolojia.
The technologically facilitated gender-based violence, which is faceless, which is perpetuated by perpetrators who are driven by hunger, jealousy, chauvinism, misogyny, and targeting women to humiliate them, to defame them, especially women in leadership positions. So if we can get the law enforcement agents do their work of investigations, we have opened 13 specialized courts to deal with the gender-based violence, and cyberbullying is one of them, especially the one which is gendered.
The Sexual Offences Act, for example, it's being reviewed at the moment to ensure that it captures, and it has come at a good time, so that it captures issues around technology-assisted gender-based violence.
We are having conversations about it because one of the important things is for a woman to be sensitized about it, that you are aware that this thing can happen. And the motive behind it is not that even those people know you. They don't even know you. They are doing it because it is a political process. It is a way of pushing you to behave or think in a certain way. It's also a way of intimidating you as a woman reader. So if you are aware of what is likely to happen in the space, you are better prepared. And for that reason, you may not crash.
Na kuna haja ya serikali kuu kuondoa ushuru unaotozwa taasisi